Hii ndio master plan ya uwanja wa Amani ambao tunategemea, na sasa hivi tumesimama pale. Kwa hiyo pale itakapojengwa ile indoor stadium itakuwa imefungiana hivi hivi. Kwa hiyo kwa sasa hii hii itakuwa ni kwa hiyo basically tuko hapa sasa, ambacho kiko tayari kwa sasa ni huu uwanja ambapo ndipo baadaye
Hivyo hivyo tafanyaje sasa?
Ile pale ilionekana kama green.
Sana JKT.
Nyasi hizi ni natural. Kweli na
Pitch bado iko maintain.
Iko maintain na fikiri Mheshimiwa Waziri Mkuu, wenzetu wa China operation inatusaidia sana. Kulikuwa na shida kidogo ya viti, lakini bado wameendelea kuwa support vyote sasa hivi vimezidishiwa vyote na capacity yake hii ni kama kwa actually tunajua na Old Trafford kwamba watu wanafika only kwa sababu ile ni 60,000. Hii ni 60,000. Kwa hiyo no, kwa Afrika hapana, tuko tumepitia tuko juu.
Lakini Afrika mapitia tuko juu
Sasa nafikiri uwanja mwingine ni wa Nigeria ambao unachukua milioni 55, yaani 55,000, alafu bado 60,000 bado tuko kwenye draw na Afrika wenyewe wako
na hatuna space, hatuna space
yeah.
Fiti ile iliyobaki, maeneo yote yamejaa.
Yamejaa.
Hivyo tumedhibiti vipi tabia ya wachache wanaong'oa?
Sasa tunadili na vyama TFF wamewapa hilo jukumu kwamba pale ambapo maana uzuri hapa kama ulivyosema, kama ni mzee mzima na mzee mwingine wanagawana. Kwa hiyo ni uharibifu kutokea, tunajua hawa vijana wa Simba, hawa wa Yanga, kwa hiyo TFF wanabana zile clubs, kwa hiyo wanakuwa responsible kwa ajili ya kulipa zile gharama ili na wao sasa.
Lakini anachezea timu ya taifa kwenye mashindano ya kombe la dunia. Kwa nini? Aliiwezaje michezo? Ni kwamba alijengewa msingi toka akiwa mdogo. Na sisi serikali Baada ya kuwa tuliumba kwa kusitisha michezo kwenye maeneo ya shule, tulifanya maamuzi ya dhati kurudisha michezo hiyo kwenye ngazi za shule za msingi, sekondari, vyuo mbalimbali. Lakini hatukuishia hapo. Tuliruhusu taasisi za serikali kuunda shirikisho la michezo ili pia hawa ambao wamemaliza elimu yao, wameenda wanafanya kazi kwenye utumishi wa umma, nao waendelee na michezo hiyo ili kuendeleza kukuza vipaji vya michezo. Tunazo programu mbalimbali, lakini pia inawezekana kuna vyama vingine havijaanzisha programu hizo, ni bora sasa wakajikita kufanya hilo. Programu za umri under 15, under 18, under 20, programu hizo ziko kwa baadhi ya vyama, na vile ambavyo havina ni muhimu sasa tukaiga kwamba huko ndio msingi imara. Lakini pia UMITASHUMTA, UMISETA nazo pia ni mwendelezo wa programu za kule chini ambazo tumeanza nazo. Na michezo hii, ngazi hizi ambazo nimezitaja ni zile ambazo zinachezwa kutoka jiji. Lakini tumegundua pamoja na mwendelezo huu tumefika mahali pamekatika kidogo. Hatuwezi kuendesha michezo kwa ngazi hizo pekee bila kuwa na vyama ambavyo viko mpaka ngazi ya wilaya. Vyama vingi vinaishia ngazi ya taifa tu. Vyama vingi vinaishia vikijitahidi sana mkoani. Ni vyama vichache sana vya michezo ambavyo viko kwenye ngazi ya wilaya. Hapa tukiwa tunazungumza maendeleo ya michezo, tunataka michezo yote ambayo lazima iwe na vyama vyake au mashirikisho yake ngazi ya kitaifa, lazima iwe na matawi mpaka kule chini. Changamoto yenu sasa, mkirudi mkaimarishe vyama vyenu kuwa na ngazi mpaka ngazi ya wilaya. Bila hilo hatuwezi, haiwezekani. Na kwa ujenzi huu wa ngazi hizi ndio tumeweza kufanikiwa kufika mbali, na hata wachezaji wetu leo wa Tanzania ambao wamemudu kucheza michezo mpaka ngazi ya kitaifa, ukiangalia historia yao walianza na timu za shule za msingi kule chini. Nyinyi ni mashahidi, taasisi yetu ya Makongo Sekondari ambayo ilikuwa inafanya kazi ya kupita huko vijijini kwenye mashindano mbalimbali vijijini, mikoani, kuchukua vijana wenye uwezo na kuwaleta Makongo, wameweza kufanya vizuri, wameweza kucheza mpaka timu za taifa, na leo hii wengi wako kwenye timu zote mbalimbali huko duniani. Hata mchezaji wetu wa juzi kutoka kwenye sekta chama cha mpira wa miguu Samatta, historia yake inamuona kutoka pale alipokuwa akiwa umri wa chini. Thabit wa basketball leo yuko Marekani, anatuwakilisha, anatusemea nchi yetu. Historia yake ameanza huku chini. Na wale wote wanaochezea kule Kongo na maeneo mengine, nyie ni mashahidi jitihada ambazo zimefanywa na sekta pale Makongo, na nitakuja kuzieleza vizuri baadaye. Nataka kulisema hili ili vyama vya michezo ambavyo viongozi wote mko hapa ndani, hatuwezi kuzungumzia maendeleo ya michezo nchini kama nyie viongozi wa vyama hamjaweka programu hizo. Na moja kati ya changamoto mlizonazo baadhi ya vyama leo, tukisema leteni programu zenu za mwaka hata nusu mwaka, hakuna. Ni muhimu sana kuwa na programu za michezo ambazo zitasaidia sana katika kufanya chama husika kutekeleza mpango ambao tunao. Lakini niseme kimsingi tunazo changamoto ambazo zinapelekea hata vyama vyenyewe kutofanya vizuri. Na moja ni sera yetu ya michezo ambayo imepitwa na wakati kwa sasa yake. Lakini shughuli zake na nyie mpo na mna chama chenu ngazi ya wilaya. Kile chama ngazi ya wilaya, moja kati ya majukumu yao ni kupita maeneo yote yaliyounda timu. Hii sasa nazungumza kwa vyama vyote. UMITASHUMTA ni organization inayocheza michezo yote.
Lakini kwa kuwa kule wilayani hatuna vyama vya michezo mingine, hatukuingiza kwenye mpango wa UMITASHUMTA. Na ili ingie kwenye UMITASHUMTA ni jukumu lenu vyama sasa kwenda kule chini na kuzungumza na wakurugenzi na watendaji ili mchezo wako uchezwe kwenye ngazi ya wilaya na tupeleke mpaka taifa. Sisi tumeanza na football kwa sababu angalau kule chini ukienda ukiuliza chama cha mpira miguu kipo wilayani. Tumeanza na netball kwa sababu iko. Tumeenda na basket kidogo, ingawa kuna legalega, hakuna association kwenye ngazi ya wilaya, lakini tumeanza kuifanyia consideration. Ni kwa sababu mifumo yetu ya mapato imebana sana. Hatuna mapato kwenye association zetu, lakini tuna timu. Timu zetu vyanzo vya mapato vinatofautiana. Sehemu kubwa sana tunawategemea hawa. Tukiwategemea hawa peke yao ni mzigo mkubwa. Lakini vyama hivi vina makundi makubwa ya watu. Wanachangia nini kwenye michezo? Wanachangia nini kwenye michezo? Kama ndio sehemu ya pili ya vyanzo vya mapato, well and good. Je, mnatumiaje hizo fedha? Njia nyingine mapato ni kupitia viingilio mbalimbali. Indoor stadium inacheza basketball, netball, watu wanalipia. Football hapa pale, watu wanalipia. Lakini pia hata vilabu vinavyoshiriki mgao wake ni mdogo sana kuliko waliokaa tunakuangalia tu. Lakini pia tatizo kubwa ambalo naliona jingine, hata hayo mapato yanayopatikana sio yale yanayofanana na idadi ya watu walioingia kwenye stadium hizo. Sasa nataka kufanya mabadiliko pia ili vilabu vipate tija, ili tuwapunguzie mzigo wa dhamini. Mheshimiwa Waziri, kumekuwa na mjadala wa kutumia mapato kielektroniki. Tumesisitiza kutoka halmashauri, tunaenda sasa kwenye Sports Association. Michezo yote inayoingia kwa stadium ibadilike, andaa utaratibu mzuri, watu wataingia kwa njia, watalipa kwa electronic system. Nasema hili kwa sababu kwenye district level tumeimprove kwa hali ya juu. Mahali ambapo tulikuwa tunapata shilingi milioni 2 leo tunapata milioni 7. Na mimi naamini iwe ni football, netball, basketball kwenye stadium yenu, kama kwa utamaduni wenu mnakusanya milioni 3 3, mtakwenda mpaka 6 kutumia electronic system. Mitambo ipo, wataalamu wa elektroniki wapo. Anza tiketi, acheni vitabu, mwambie anunue kwa simu yake huko huko 2 days before. Tena mweke utaratibu, ananunua mapema ananunua bei kidogo, anayekuja kununua siku ya mwisho bei kubwa. Watanunua tiketi wiki moja kabla, na mtajua mapato yenu, mtakuwa transparent. Timu itajua tumekusanya shilingi ngapi, baraza litajua, na nyie pia association mtajua. Waziri, simamia hili. Tunataka collection zote ziende kwa elektroniki zote, na hili lisichukue muda. Najua hii hapa ya kesho kutwa itakuwa haiwezekani kuanza, maanake lazima tutafute wataalamu wa software alafu tuanze kuintroduce kesho tuanze, lakini baada ya hapa na kwenda mbele, utaratibu huo uandaliwe mapema, tuone tunafanyaje. Tukiweza tuinstall hata machines kwenye hizo gates, mtu anakuja pale anachukua kadi yake ana prove tu, gate inafunguka anaingia. Hii mambo ya vitabu hivi, na mimi si nishua kwenye soka huko, unajua 10 vinakuja hapa, 5 vinatangulia. Haturuhusu utaratibu huo. Vilabu vyetu vinapata shida, wachezaji hawaoni tija kwenye michezo yao. Vilabu ambavyo vina take trouble kuandaa timu, wadhamini wanaoingiza fedha hasionekani, hakuna transparency. Ili to move, na mimi nataka nisimamie eneo hili ili tuweze kuondoka, ni lazima tuhakikishe hata pato dogo linaloingia kwenye club lazima liwe linajulikana.
Vodacom, kazi ni kwako.